Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nyingine ya kipekee, tumekuja kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Bila shaka ulikuwa una yale maswali yako ambayo ulikuwa unajiuliza kichwani. Sasa leo maswali yenu yote yanakwenda kupata ufumbuzi kwa sababu imekuwa ni siku ya kipekee. Dr. Riziki Mkali Malela atakwenda kujibu maswali yote ambayo mlikuwa mna shauku ya kujua majibu yake. Dr. Kwema.
Kwema, habari za majukumu.
Ni njema tu, habari ya maisha?
Umepotea.
Mimi nipo.
Mara ukipotea wiki unarudi umenona. Wakenya wanasema kunona.
Ni wa Kenya. Okay.
Kunenepa, umekuja umenona. Karibu sana.
Sawa. Nataka kujua kwa nini siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa huwa hufanyi kazi?
Siku ya Jumanne na Ijumaa, kwa nini hatufanyi kazi? Kwanza, siku ya Jumanne ni siku dhohari katika shughuli za tiba. Ni siku dhohari ambapo mara nyingi sana siku hizo huwa zinatumika katika shari. Na sisi hatuko katika shari, tuko katika kutengeneza. Kwa hiyo tunapokuwa tunakutana na siku ya Jumanne, mara nyingi tunakaa pembeni. Otherwise labda inaweza ikatokea siku ya Jumanne endapo tu kama kuna jambo muhimu ambalo linalohusiana na shari, tunaweza tukakutana kwa ajili ya kulifanya.
Stop. Kabla hujafika mbali, siku ya Jumanne ni siku ya dhohari, sijui siku ya shari. Kuna mtu ambaye huenda bado yupo kwenye kitendawili anashindwa kuelewa vizuri. Hebu fanya explanation tuone.
Dhohari, ninapomaanisha dhohari ni siku chafu. Naam, yani siku ya Jumanne ni siku chafu. Yani siku ambayo mara nyingi sana wachawi huitumia siku hiyo kuharibu. Sijui umenielewa? Kwa mara nyingi huwa hatushabiani na siku hiyo kwa sababu wenzetu wanaitumia sana katika upande wa kuharibu.
Mnawaacha wao wafanye mambo yao.
Wafanye mambo yao. Sisi siku zingine hizi ndo siku za sisi kutegua mambo yao. Naam. Na siku ya Ijumaa hatufanyi kazi kwa sababu ni siku ambayo tumeitenga kwa ajili ya ibada. Naam. Kwenda msikitini na kadhalika na mambo mengine. Naam. Kwa hiyo ni Jumanne na Ijumaa ambayo ndio inakuwa siku za mapumziko. Siku za Jumapili, Jumamosi wenzetu wa serikali wanakuwa wako mapumziko, lakini sisi tuko kazini kama kawaida. Naam.
Ni nani ambaye alizitenga hizo siku kwamba Jumanne itakuwa hivi, Ijumaa itakuwa hivi?
Ni ofisi ndio iliyotenga. Naam.
Najua labda maagizo kutoka kwenye mizimu.
Hapana, ni ofisi tu imetenga kulingana na weledi. Naam, tunachokifanya.
Sawa. Hivi tunguli ni nini?
Tunguli ni kifaa kinachotumika kuhifadhi dawa, lakini pia tunguli ni kifaa ambacho kinatumika kuhifadhi uganga. Tunguli pia ni kifaa kinachotumika kuhifadhi uchawi. Kwa hiyo inategemea inategemea kwamba wewe unakitumia kwa njia zipi. Kwa hiyo tunguli ni kifaa au chombo cha kuhifadhia aidha uganga, aidha dawa au uchawi.
Lakini kuna neno moja tunalisikiaga, mikoba ya uganga. Na sasa unasema tunguli ni ya kuhifadhia, no. Hii inakaje?
Kuna utofauti kati ya tunguli na mkoba wa uganga. Acha nifafanue kwanza hapo kwenye tunguli, alafu then twende kwenye upande wa nini? Wa mkoba. Tunguli nitakupa mfano mmoja hapa. Umeiona ile? Sorry kidogo.
Amka ichukue tu.
Hiki ni kibuyu kama unavyokiona.
Yenye
Hiki ni kibuyu. Kwa hiyo tafsiri ya hiki kibuyu ndo tunaita tunguli. Kwa hiyo ndani ya tunguli hii humu unaweza ukakuta kuna dawa ambazo zimo kwa ajili ya kuweza kutibu. Sawa? Lakini pia tunguli kwa wenzetu hii au wachawi huwa wanaitumia kuhifadhi uchawi wao humu. Kwa sisi tunaitumia kwenye mema, lakini wao wanaitumia kwenye mabaya. Ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo hiki ni kibuyu tu, lakini kwa lugha nyingine tunasema tunguli ni chombo ambacho kinahifadhi dawa, kinahifadhi uchawi, kinahifadhi kila aina ya uganga. Unakuwa huko ndani humu. Kwa hali halisi iko hivyo. Tukirudi katika swali lako la msingi, umeuliza mkoba. Mkoba ni mamlaka.
Yaani unaposikia mkoba wa uganga ni mamlaka. Kwamba Mbengo leo amekabidhiwa mkoba na labda na Dr. Nzuruni au Dr. Masud, tafsiri yake ni kwamba kakabidhiwa mamlaka ya uganga. Ndani ya mkoba mule panaweza pakawa kuna tunguli, panaweza pakawa kuna usinga. Nikizungumzia usinga nafikiri unafahamu au nimekuacha?
No. Usinga si ufahamu, labda ufafanue.
Sawa tu, ngoja nikuchukulie.
Leo tunakwenda kwa mifano.
Tunakwenda kwa mifano.
Sawa.
Huu ni usinga. Sawa? Ni usinga na hii ni tunguli kama tulivyotangulia kusema. Kwa hiyo sasa tafsiri yake unaposikia kwamba mtu amekabidhiwa mkoba wa uganga, mkoba wa uganga ni mamlaka. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unapokabidhiwa tunguli kama hii ya uganga pamoja na hii ndani ya mkoba kama huu, alafu unakabidhiwa, tafsiri yake umekabidhiwa mamlaka. Kwa hiyo mkoba ni mamlaka ya uganga, kwamba sasa umerasimishwa kwa njia za kiganga kuwa mganga rasmi wa kutibu. Ni mara baada pengine umekaa kwa mzee Masudi kwa muda wa miaka 5 au miaka 6 ukitafuta elimu ya uganga. Mwisho wa siku umemaliza miaka yako 5 au 6, mzee Masudi ndo anakwenda kukukabidhi sasa mamlaka. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tafsiri yake kwamba mkoba ni mamlaka. Naam.
Sawa. Umezungumzia mambo ya tunguli na mambo ya mkoba. Kuna kitu ambacho pia nataka ukifahamu. Tambiko.
Ndio.
Tumekuwa tukisikia stori nyingi sana kuhusu tambiko, kwamba mtu ana tambiko au kuna tambiko, mila fulani anafanya tambiko, ukoo fulani anafanya tambiko. Watu pengine hawajui nini maana halisi ya tambiko. Wewe sasa kupitia wewe tufahamishe tafsiri sahihi ya neno tambiko na ni ipi, na tambiko ni nini katika ulimwengu wa kiroho, roho.
Tambiko ni maombi. Sawa? Tambiko ni maombi ambayo yanafanywa mara nyingi sana. Maombi haya hufanywa sehemu za mizimu. Sio, umeelewa? Unajua kila jambo linalofanywa katika ulimwengu huu linakuwa na maana kubwa sana. Sio, umeelewa? Wanasema kabla hujasema Mungu kakunyima, kwanza inatakiwa ujiulize kwamba una uhusiano gani kati ya alivyoviumba. Sijui umeelewa? Kuanzia miti, maziwa, mabwawa, bahari, milima, una mahusiano gani na vitu hivyo? Nafsi zilizoacha mwili, zenye miili na visivyo na mwili, una mahusiano gani na hivyo vitu? Sijui umeelewa? Usije kuona watu wanachoma ubani ukazani labda pengine ni ushirikina. Kuna nguvu katika ubani huo. Usije ukaona watu wanachoma mishumaa na kuomba ukajua labda pengine wanacheza. Kuna nguvu katika nta. Usije kuona watu wanatoa kafara ukazani pengine ni uchawi. Kuna nguvu katika kafara. Kwa hiyo kila kitu kina maana yake. Kwa hiyo hata upande wa tafsiri ya tambiko hiyo, narudi kule kule kukwambia kwamba tambiko ni maombi ambayo yanafanyika mzimuni. Mzimu ni nini? Mzimu ni nafsi. Bimaana mzimu inakuwa ni mwili, ni nafsi iliyoacha mwili. Sijui umeelewa? Nafsi iliyoacha mwili. Wazungu wenzetu wanaita saint. Sijui umeelewa? Mzimu. Kwa hiyo wao hata wazungu wenyewe wanatambika. Usije ukaongopewa kwamba mzungu afanyi tambiko, wanalifahamu vizuri sana. Umenielewa? Tena wao wanawaita watakatifu. Mizimu yao hiyo wanaziita watakatifu. Kwa hiyo hata sisi tunapofanya matambiko tafsiri yake kwamba tunafanya maombi. Naam, na mtu yoyote anapokuwa amefika kwenye tambiko juu ya jambo lake fulani na akasimamiwa vizuri katika upande wa kufanya lile tambiko, hata kama alikuwa na jambo zito kiasi gani, linaisha, kwa sababu tayari kashirikisha kile ambacho kimeidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tambiko ni nafsi iliyoacha mwili. Nafsi imeumbwa na nani? Nafsi imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa? Naam. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba kabla hujasema Mungu kakunyima, jiulize Una uhusiano gani kati ya alivyoviacha au alivyoviumba? Kuanzia nafsi zilizoacha mwili, zenye miili na zisizo na mwili, una uhusiano gani? Kwa kuna maana kubwa sana katika tafsiri hiyo. Naam, ya tambiko.
Na nini faida ya tambiko?
Faida ya tambiko, ndio maana nikarudi kukwambia kwamba faida ya tambiko, unapokuwa unafanya tambiko ni sawa na maombi. Ukiniuliza kwamba kwa nini unakwenda msikitini? Tunakwenda msikitini ili kwenda kuomba, kurahisishiwa mambo yetu. Au kwa nini unakwenda kanisani? Kanisani tunakwenda kwa ajili ya kuweza kuabudu. Umeelewa? Kwenda kuomba mahitaji yetu, mambo yetu mengine kuweza kutiwa wepesi. Kwa hiyo hata tambiko, narudi kule, tambiko ni maombi. Kama wewe ambavyo unavyokwenda kuomba msikitini au kanisani. Naam.
Kama swala.
Ni kama ibada. Naam.
Sawa. Ni mtu ni umesema tambiko ni kama ibada. Ni watu gani haswa ambao wanatakiwa wafanye tambiko?
Ni watu gani haswa ambao wanatakiwa kufanya tambiko? Wanaohitajika kuweza kufanya tambiko ni wale wenye imani. Kama huna imani, huwezi kushinikizwa kwenda kufanya tambiko, kwa sababu imani yako haikutumi kwenda huko. Si umeelewa? Na hata wanaokwenda kanisani na misikitini ni kwa imani. Si umeelewa? Kwa hiyo huku kwenye upande wa matambiko sisi hatuchagui, ni makabila mbalimbali, na ndio maana tulishatenga eneo husika maalum kwa ajili ya kuweza kufanya matambiko kwa watu wa makabila mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuabudu kule. Na hiyo ni kwa wenye imani hiyo tu. Kama huna imani huwezi kufika kule.
Ile ya kuchinja mbuzi kwenye tambiko, ng'ombe, hii imekaeje?
Hiyo ni kafara. Unapoona tuko kwenye matambiko na tumechinja mbuzi pale au ng'ombe, ni kafara. Na tafsiri ya kafara ni sadaka.
Mnatoa sadaka.
Naam, tunatoa sadaka. Ndio tafsiri ya kafara.
Inapokelewa na nani? Mungu wetu huyu au kwenye mizimu?
Inapokelewa na mizimu. Utakuja, nitakualika siku moja huko mzimuni ukaone, ukakutane na mizimu. Uko naamini utafungukiwa na mambo mengi sana. Kwa sababu tayari unakuwa umeshashirikiana na vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Naam.
Sawa, Dr. Riziki bwana, saizi miongoni mwa jambo kubwa ambalo limekuwa likisumbua jamii tunayoishi ni wanawake. Unajua wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kutafuta ujauzito. Na mara nyingine akipata ujauzito inamlazimu kutumia nguvu kubwa sana kuulinda, lakini ikienda ikienda unasikia imetoka. Sasa kuna takwimu mbalimbali ambazo huwa zinakuwa zinafanywa na mamlaka ya watu wa afya. Sasa kama sikosei ni mwishoni mwa mwaka 2022, kama nitakuwa niko sahihi, naishi ni mwaka 2022, ilisema kuwa asilimia 46.2 ya wanawake wanaoishi mjini mimba zao huharibika. Naona zinaharibika mara kwa mara. Sasa wewe ukiwa kama ni daktari, ni mtaalamu wa tiba za asili, unahisi sasa sababu haswa ni nini mimba za wanawake wa mjini nyingi zinaharibika? Sababu ni nini?
Ulilolizungumza ni sahihi kabisa, kwa sababu hata mimi nimeshafanya research, niko kwenye hizi tiba, tumeshafanya utafiti wa kina na kugundua kwamba asilimia kubwa ya wanawake wa mjini mara nyingi hata wanaofika hapa, kesi zao kubwa, haswa wajawazito, kesi zao kubwa unakuta mtu ameshika ujauzito ndani ya wiki 2, wiki 3 au miezi miwili, ile mimba inaharibika. Usimenielewa? Sababu ni hii. Ukienda kuchunguza asilimia kama sio 5 za wanawake wa mji, I mean wa kijijini, huwezi kukuta anakuja kukulilia shida kuhusu swala lake la ujauzito. Sio, umeelewa? Na hii yote inatokana na namna gani ambavyo tumekuwa tukilimbikiza chemical, vyakula vya chemical nyingi kwenye miili yetu. Mjini karibu asilimia 95 ya vyakula tunavyokula ni chemical. Kijijini karibu asilimia 100 ya vyakula vinavyolika ni vyakula vyenye nyongo, vyakula vya nyongo, kwa sababu kuna asidi na tindikali. Si umeelewa? Kwa hiyo vyakula wanavyovitumia sana kijijini kule ni vyakula vyenye nyongo, vyakula ambavyo havina haya makemiko. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya wanawake wa kijijini wakishatunga ujauzito lazima ufike miezi 9.
Na unaweza ukakuta ndani ya miezi 8 ya ujauzito wake anajitwisha ndoo ya maji na anatembea umbali wa kilomita hata 15.
Yuko fiti,
Yuko fiti. Na akifika atashusha ndoo ya maji, atakwenda kutafuta kuni polini. Na mizigo ni mzigo, ukiangalia mzigo aliojitwisha unaweza ukafika hata urefu wa futi 10, 12. Mzigo, na ana ujauzito wa miezi 8. Sasa niletee kwa hapa mjini Dar es Salaam mwanamke ambaye ana ujauzito wa miezi mitano tu, mwambie chukua hii ndoo nenda kachote maji niletee hapa.
atakuona muuaji,
Anakuona muuaji cha kwanza. Halafu akishafanikisha kukuletea hapa lazima umpeleke Muhimbili hospitali.
yuko hoi
Hoi, na hapo kuna mawili, aidha mimba kuharibika au kuwa hai, lakini yeye yuko mahututi. Sasa unaweza ukajiuliza, vyakula tunavyokula mjini ni chemical asilimia hizo. Vyakula wanavyotumia wakina mama wa kijijini ni vyakula vya nyongo visivyokuwa na chemical. Na ndio maana unakuta wana survive tu vizuri maisha yao. Sio, umeelewa vizuri? Na ndio maana tunashauriwa sana tusiwe wepesi wa kupokea vya kuletewa. Sijui umeelewa? Tusiwe wepesi wa kupokea vya kuletewa. Leo hii mzungu atakuja achukue nani, mfano tuchukulie mfano nini? Atakuja achukue nyama Tanzania, ataipeleka Ulaya kwenda kuidairuti. Akishaidiluti mle ataweka chemical, ataweka kila kitu anachokijua yeye ili isiharibike.
ili isiharibike.
Ataitumbukiza kwenye kopo, huku tunaita sasa hivi nyama za kwenye makopo zile. Unakuta inaweza ikakaa hata miezi 6 haijaharibika, iko ndani ya kopo na iko sokoni supermarket. Umeelewa? Kuna rafiki yangu mmoja na muhifadhi kidogo, tulikuwa katika maongezi tu ya kawaida. Akaja akanambia, bwana, kuna siku amenunua nyama za kopo hizi. Nyama za kopo. Alikuwa ni mpenzi wa nyama hizo mara nyingi. Kanunua nyama za kopo, kafika nyumbani, amemwandalia mke wake vizuri, kamwekea mezani, anaanza kula. Amekula, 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 amekula. Sasa ile mwishoni akaenda kuchunguza, kuna kipande cha nyama ambacho anaelekea kwenda kunawa sasa. Kipande cha nyama akaenda kukuta kuna kidole hiki. Yaani hiki kidole, si unakiona hiki kidole cha mwisho hiki? Kama kimepasu kipande cha kidole cha mwisho hiki. Akakichunguza vizuri, ni kidole cha mtu. Alitapika karibu nyongo. Mpaka leo ukimwambia habari ya nyama huwezi hata umletee zawadi nini, bora umletee matembele au mboga za majani kuliko kumletea nyama. Kwanza akipita tu hapo akiona wanachinja, anaweza akatapika sana. Sio, umeelewa? Kwa tunaletewa vitu ambavyo hatujui vimedawilutiwa nini, vimeandaliwa kiasi gani. Kwa haya nafikiri nimelijibia swali lako la msingi sana kwamba kwa nini wanawake wa mjini siku zote mimba zinakuwa ni zile zenye kuharibika. Kwa akishafika hapa mfano wa kesi kama hiyo, kwamba mimba zinaharibika sana, kwanza tunakwenda kwenye kipimo tunachokiamini. Ninachokiamini mimi. Sio, umeelewa? Nikithibitisha kwamba tatizo lake la kuharibika mimba labda linatokana na vyakula, basi nitaelekeza dawa zangu au tiba zangu upande huo. Tukithibitisha labda hapa ni vifungo vya kichawi tu, tunalazimika kuweza kumfungua kichawi kwa sababu kafungwa kichawi. Aidha pengine anaweza kawa na pepo ambaye anakula watoto kila baada ya kuwa ametunga ujauzito, yule pepo anakwenda kushambulia watoto. Kila kitunga ujauzito, pepo anaenda kushambulia watoto. Kwa hiyo lazima kwanza tujiridhishe upande huo. Aidha ni kwa sababu ya chemical au ana pepo mchafu anayetafuna watoto. Ndipo tunapoenda kusimama kwenye tiba yake sasa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tunazingatia vitu kama hivyo. Naam.
Kuna jambo moja ambalo binafsi nimekuwa nikilisikia, kuna ambao wanalifanyia kazi na kuna ambao walifanyia kazi. Mtu akifanyiwa ubaya anaamua alipe kisasi. Anaona no, mbona nimefanyiwa ubaya, hebu ngoja nilipe kisasi. Natamani kujua kwa upande wako wewe kama mtaalamu, kwanza nataka kujua wewe binafsi, je, ushawahi kukosewa na mtu na ukarudi kumfanyia kisasi?
Kulipiza kisasi.
Mtu kakufanyia ubaya ukaona no, huu ni ubaya, acha nilipize kisasi. Wewe binafsi ishawahi kutokea
Kulipiza kisasi binafsi nilishawahi kufanya. Sawa, kwa mtu ambaye alinikosea. Na mimi mtu mpaka nikampige kombola kanikosea vya kutosha sana. Tangu nimeanza uganga nimesharudisha kisasi karibu mara 4 tu peke yake.
umelipa kisasi?
Kwa almost miaka 7 ya tiba. Ni kama mara 4 tu, na nilikosewa kweli.
Kana kwamba hata wewe ungekosewa kwa design hiyo wala usingeweza kuthubutu kukaa kimya. Umenielewa? Na mimi huwa na asili moja. Bangi unaifahamu?
Naisikia.
Unaisikia? Ehe. Bangi ina asili moja. Sawa? Unapoivuta kama ni mshenzi na kupeleka kuwa mshenzi zaidi. Unapoivuta kama ni mpole inakupeleka kuwa mpole zaidi.
Kama inafichua tabia yako halisi.
Naam. Unapoivuta kama ni mkorofi na kupeleka kuwa mkorofi zaidi. Na kama ni mvivu itakupeleka kulala tu muda wote, yani mpaka wanakugusa wewe bwana, hebu amka saizi kumekucha. Ndivyo mifumo yake bange ilivyo. Usije ukavuta bange kama ni mvivu ukategemea utapata nguvu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa mimi na tabia sivuti bangi. Usininukuu vibaya. Sivuti bangi, ila mfano umetokea kanikosea. Naangalia udhaifu wake uko wapi. Huyu Mbengo hana hela huyu. Napiga pale pale, ukose hata 100. Sijui umeelewa? Ujutie mpaka 100.
Uikose.
Uikose. Simshatizama udhaifu wako. Nikishakutizama nikiona huyu kanikosea lakini akili yake kama imeluka fulani, hayuko sawa. Napiga pale pale. Kwenda kuwa chizi moja kwa moja. Akili si zimeluka, zinakwenda kuluka mara mbili yake. Tafsiri yake tunaenda kupata nini? Yaani akili zimeluka tunazirukisha tena. Tunaenda kupata nini kule? Chizi. Kwa hiyo tunaangalia athari ya huyu. Kafanya hiki lakini hebu tumchunguze ana nini? Sio, umeelewa? Tunaenda kupiga pale pale. Yaani kwenye kipara tunaenda kugonga msumari. Na huwa hatugongi kanikosea leo, nigonge msumari leo. Anasahaulishwa kwanza hata kama ni miezi 6. Ukija kulipua anaanza kutafuta ni wapi. Ndio mifumo ambayo inayotumika. Lakini itokee kanikosea sana. Unajua kuna wengine wanakuja kwa dhihaka. Sio, umeelewa? Anaweza akapita tu hapa kadhihaka. Hakuna lolote hapo. Sio, umeelewa? Hakuna lolote. Sasa simthibitishie. Hakuna lolote. Aidha kwa sababu zake tu, pengine amezigugo huko, amefanya hiki, alafu anakwenda na dhihaka. Namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri swali lako nimelijibia vizuri.
Kabla tujamia kwenye swali lingine, umesema ushawahi kulipiza kisasi kama mara mbili mara tatu hivi. Na ni tukio gani kubwa moja tu ambalo unaweza ukalielezea ulifanyiwa ukaona no, kwa hiki nilichofanyiwa lazima nilipe kisasi?
Hiyo ni siri yangu, siwezi nikaliweka wazi kwamba ni kitu fulani na kadhalika. Kama nilivyokuambia kwamba mimi mtu huwa akinikosea tena vya kutosha, kanikosea haswa, huwa sipigi leo hii siku ambayo kanikosea. Sawa, nitamsahaulisha tu, hata kama ni mwaka utapita au miezi 6 au ni miezi 5. Sijui umenielewa. Sasa pindi nitakapokuambia bwana kuna mtu alishawahi kunikosea hivi nikafanya hivi, si tunamwamsha huko. Sijui umenielewa. Unaenda kupandisha hewani hii clip, lazima utakwenda kumwamsha kwa kumbe hivi. Hapana. Kwa hiyo kwenye hilo sintolijibia kwa leo. Tanisamee.
Zamani tulikuwa tunaona huduma za kiganga namna zinazofanywa ilikuwa ni inafanywa kificho kificho, mafichoni. Unaona? Imekuwa ni tofauti kwa sasa. Tunaona sasa ni kama mnafanya yani mmejiachia. Unaona? Sasa zamani mlikuwa mnafanya kwa watu wasijue, unaona, mnajificha ficha. Sasa kuna baadhi ya mambo kwa sasa mmekuwa mkiyafanya yaonekane, yani ni public. Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwamba zamani tulikuwa tunafanya mambo yetu ya kiganga tukificha, na saizi kwa nini tunafanya public? Kwanza tunataka kuweza, tunawakaribia Waafrika. Dhamira yetu kubwa ni kuwakaribia Waafrika kwamba tiba zetu za asili si uchawi kama wanavyodhani, isipokuwa ni tiba ambazo tumetunukiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kusaidia walimwengu, kusaidia wahitaji, kusaidia wagonjwa na kadhalika. Na ndio maana mara nyingi sana vitu vyetu tumekuwa tukiviweka public ili kila Mwafrika atambue uthamani wa Afrika, uthamani wa miti yetu, uthamani wa tiba zetu. Hilo ndio kubwa zaidi. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini jambo lingine, hata hapa sisi huwa tuna utaratibu mmoja. Sawa? Watu wanakuja kufanya tiba. Kuna vitu vingine kama ulivyozungumza, vingine vinafichwa lakini vingine vinawekwa public.
Huduma zinazofanyika hapa kuna zingine zinakuwa ni huduma za usili, hatakiwi mgonjwa mwingine kujua, baina ya mgonjwa na mgonjwa. Sawa. Utaratibu ambao huwa tunautumia kutoa mapepo hapa ndani ni utaratibu kidogo wa kipekee sana. Na ndio maana mara nyingi unaona wagonjwa wanaweza kuwa wamekaa pale wanasubiri muda wao wa kuingia ndani kwa ajili ya kuweza kufanya tiba, labda pengine ya kutoa mapepo. Huwa kuna mifumo ambayo huwa tunaitumia kwa ajili ya kuweza kumuondosha pepo shari ndani ya mwili wa binadamu. Sasa kwa mantiki hiyo huwa ni ngumu sana kuruhusu mgonjwa mwingine aingie, labda aje akae hapa ashuhudie tukio ambalo anafanyiwa mtu mwingine. Kwa kuruhusu hivyo, kuna uwezekano mkubwa wa kutengeneza tempo pressure ya kutosha kwa huyo mgonjwa ambaye anajua kabisa kwamba da, huyu kafanyiwa hivi, ina maana na mimi napita humu humu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo anapotengeneza tempo mapema, anaiandaa pressure mapema, inapofikia zamu yake mnaweza mkatumia nguvu nyingi kumpata yule pepo, kwa sababu ameshashuhudia mwenzake aliyotoka amefanyiwa nini pale. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta mnapiga ngoma, mnaimba nyimbo zenu, yule pepo asipande, kwa sababu tayari mlengwa yule mliomuweka pale kaishajaa tempo la mgonjwa mwenzake ambaye katoka hapa. Kuna kiti ambacho kinatumika, tumekiandaa hivi karibuni kwa ajili ya kuwaweka mikao wenye mapepo makorofi. Sio, umeelewa? Nafikiri hata maabusu unaweza ukakuta kuna watuhumiwa wengine wakorofi sana.
Wanatengwa chumba chao.
Tengwa chumba chao. Sasa wale mapepo wenye mapepo makorofi tumeshawaandalia kiti chao ambacho kikiweka kile kiti hapa, akishakaa hivi, ni kiti kama hiki lakini kina design fulani. Nafikiri nitakuonesha. Kina design fulani. Akishakaa hapa, atapigwa kiki yake hapa, mguu hapa chini na hapa chini, na hapa kwenye mkono watafungwa, na hapa kwenye mkono watafungwa. Sufuria itawekwa pale, nyungu hiyo tunasema. Sawa? Kwa hiyo kitendo cha kuwekwa nyungu pale, ngoma zinapoanza kuunguruma na shuka yake tayari inakuwa imeshafunikwa, inafunikwa chungu pamoja na mtu akiwa yuko ndani ya shuka kakaa hivi kwenye kiti chake. Sio, umeelewa? Na dhamira ya kumfunga miguu na mikono sio mateso, isipokuwa ni ile tahadhari. Pengine pepo yule kaidi, mabedui, haswa majini bedui hawa wanakuwa ni makorofi sana. Ni tahadhari. Kwanza tunapomuweka mtu kwenye kiti na tukamfunga kamba, tunamtahadharisha kabisa, bwana, hii sio adhabu, isipokuwa tunatengeneza utahadhari, kwa sababu huyu pepo wako atakapopanda, pengine akirusha mguu hivi akapiga ile nyungu, kile ile nyungu, kitendo cha kumwagika, pengine unaweza tukatengeneza kitu kingine, mtu akababuka mguu au akaungua mwilini. Kwa hiyo tunakufunga kama tahadhari. Ni kama ilivyo kwenye gari. Unapoingia kwenye gari si kuna mikanda? Ile sio adhabu. Ile na japo matrafiki huwa tunawasumbua sana, unakuta unaingia kwenye gari lakini hutaki kuvaa mkanda. Ni kwa usalama wako, sio, umeelewa? Sio usalama wa trafiki, sio hata niona, ni usalama wako wewe mwenyewe. Kwa kitendo cha kumfunga tunamtahadharisha kabisa kwamba tunakufunga si kwamba ni adhabu, isipokuwa tuna kama tahadhari. Pengine anaweza akapanda pepo wako akapiga sufuria ukaungua. Kwa anakuwa na ule utayari, aha, anafungwa kwa ajili ya nini? Ya utahadhari. Tunamfunga mguu huku, mguu huku, mkono huku, anatulia hivi. Nyungu zinaunguruma pale ndani. Ngoma zinaunguruma, mwisho wa siku tunampata. Akishapanda sasa ndo tunaanza mashambulizi yetu. Sasa reaction kama hiyo au maandalizi kama hayo, ukute mteja mwingine au mgonjwa mwingine kakaa pale anatizama lile tukio, kuna uwezekano wa yeye kutoka na kuvaa kanda mbili kuondoka, hata kama amelipia.
Akakimbia.
Kwa sababu tu tayari kaona kinachofanyika pale. Si umeelewa? Kwa mara nyingi huwa tunatengeneza tahadhari. Kwanza mtu anapokuwa ameingia mwenye pepo korofi, anapokuwa ameingia humu, wale wengine wote wanakuwa wako huku wamefunga, kama ni kule nje wanakaa pale nje kusubiri huduma, anaitwa mmoja mmoja, anaitwa mmoja mmoja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kuweka public. Si umeelewa? Kwa hiyo nafikiri nimelijibia vizuri swali lako.
Sawa. Kuna bundi, kuna paka mweusi, kuna fisi poli. Ni ukweli kwamba hawa ni viumbe ambao wanatumika kwenye mambo ya kichawi. Narudia tena. Kuna bundi, kuna paka mweusi, kuna fisi poli. Kuna ukweli kwamba hawa viumbe wanatumika kwenye mambo ya kichawi?
Ni kweli bundi Paka mweusi na fisi ni tuseme ni viumbe ambao mara nyingi hutumika katika njia za kichawi. Nafikiri kwenye clip iliyopita tushawahi kuzungumzia, tulimzungumzia bundi kwamba bundi sisi waganga tunamtumiaje?
Mzungumzia bundi.
Tunamtumia kwa faida bundi, si umeelewa? Lakini bundi huyo huyo kwa wenzetu wanamtumia kwa kuharibu. Sawa? Kwa hiyo unapozungumzia kwamba bundi, paka mweusi na fisi, kwanza hawa wanyama watatu uliowataja hawa, huyu ndege mmoja na hawa wanyama wawili wana historia ndefu sana. Tukimchukua paka, sifa yake moja kubwa paka ni kunusa. Ni kunusa. Paka unaweza ukaona pika jikoni kule, yeye yuko nyumba ya tatu kutoka hapa. Kitendo cha kutenga chakula chako, huyu hapa miguuni. Kaisha jua, niambie amefuatwa na nani kule. Kwa sifa yake kubwa ya kwanza ni kunusa na hisia. Kwa hiyo mchawi anatembea kwenye nyayo hiyo hiyo kuweza kufanikisha dhamira yake. Anao uwezo mchawi wa kujibadilisha na kuingia kwenye umbile la upaka. Akaingia ndani mwako wewe ukahisi ni paka. Kumbe ni binadamu ambaye kajivalia ngozi ya paka, ndani ni mbwa mwitu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa sifa zao, nafikiri kama utabahatika kuja tena kwa mara nyingine tutachambua sifa za paka, sifa za nani bundi huyo nitazielezea tena kidogo, na hizo na nini zingine. Umeelewa? Tukija hivyo hivyo katika upande wa fisi. Fisi sifa yake kubwa ni njozi. Yule ni mtabiri mmoja mzuri sana. Sijui umeelewa? Akishaota mahali fulani kuna mzoga, akifunga safari, huo mzoga lazima kweli ataukuta na ataushambulia. Kwa hiyo wachawi wenzetu wanapitia nyayo hiyo hiyo, sifa hiyo hiyo moja kubwa ya fisi kufanikisha mambo yao. Sijui umeelewa? Wanatumia kizimba hicho hicho kufanikisha mambo yao. Sisi fisi unakuta tunamtumia kwenye mambo ya uponyaji. Sio umeelewa? Tukija kwa bundi, hivyo hivyo, bundi sifa yake moja kubwa ni utabiri. Sisi tunamtumia katika mifumo ya faida, wao wanatumia katika mfumo wa uharibifu. Bundi akilia hapa saizi, akilia mara moja, elewa, haitapita siku 7. Kama atalia juu ya nyumba yako, aidha panaweza pakatokea msiba hapo hata kabla siku 7 hazijafika. Kama sio hapo, basi ni nyumba ya jirani. Yaani hiyo pigia mstari. Kwa hiyo wanatumia kigezo hicho wenzetu wachawi katika kuharibu. Yaani sifa ya ndege huyo wanaitumia katika mfumo wa kuharibu. Na katika ndege ambao wamejaliwa, na hata kipindi kile nilizungumza kwamba katika ndege ambao wamejaliwa uelewa pamoja na utabiri ni bundi. Bundi ukimtuma kazi hafeli hata siku moja. Ukimtuma kazi hafeli, atakuletea tu majibu ya ndio. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hao viumbe ambao umewataja, bundi, paka mweusi, fisi, wanatafsirika katika tafsiri hiyo niliyokueleza, na faida zao ni hizo kwa waharibifu. Nafikiri umenipata vizuri.
Naupate.
Iko hivyo.
Sawa, tuna swali kwa mtu.
Mimi naomba niongezee kitu. Umezungumzia bundi, umezungumzia fisi. Kuna hii dhana inawekwa kwamba njiwa mweupe huwa anatumika sana kwenye kuharibu vitu. Sijajua imekaaje. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa niko Zanzibar, akakutwa njiwa sehemu, alafu kwenye mguu wake amefungwa majina ya watu ambao wanaishi ndani ya nyumba ambayo huyo njiwa amekutwa. Alikuwa amekaa kwenye dirisha. Kwa njiwa amekutwa hapo, alafu amefungwa hayo majina ya hao watu. Inakuwaje kuwaje njiwa anatumwa?
Amefungwa majina ya hao.
Yes, yeah. Majina amefungwa kwenye kikaratasi, alafu yamefungwa kwenye mguu wa njiwa.
Sasa sijui inakuwaje kwaje. Kuna wengine wanasema ni dhana ya uchawi kwamba ule njiwa ametumwa kwa ajili ya kuwamaliza wale watu wa mule ndani na nini. Kuna hii dhana wameweka njiwa mweupe huwa anatumika, na yule njiwa alionekana pale alikuwa ni mweupe. Sijui ungeweza kunitafsiria kidogo.
Sawa.
Njiwa mweupe anatumikaje?
Njiwa mweupe kwanza, miongoni mwa ndege ambao wamejaliwa maajabu makubwa ni pamoja na njiwa. Sawa. Kwa hiyo njiwa mweupe tukimzungumzia upande wetu sisi waganga wa kienyeji, unapoambiwa kalete njiwa dume na jike weupe, sawa, ujue huyo ana kesi ya mahusiano, mapenzi. Elewa nani njiwa anaoa kwa ndoa, na hakuna ndege yoyote duniani mwenye mapenzi ya kweli kama njiwa. Njiwa hawakuwahi kuachana. Ukifuatilia vitabu vya kihistoria, njiwa akiwa kwenye mahusiano hajawahi kuachana. Hata isitokee mmoja amekufa. Kwa mara nyingi sisi huwa tunapita kwenye nyayo hiyo. Kama umeleta kesi yako inayohusiana na mambo ya mahusiano, lazima tutakuagizishia njiwa. Si umeelewa? Tutakuagizishia njiwa wawili kwa ajili ya kuweza kutengeneza hitaji lako au kulikamilisha hitaji lako. Sasa ukienda katika uharibifu pia njiwa yupo. Umenielewa vizuri? Ukienda katika kuharibu tena njiwa yupo. Nafikiri kwenye kuchimbua sana nitamwachia mzee Masudi endapo kama atapata wasaa wa kufika hapa au mzee Anzuruni wa kuweza kufanya mahojiano naye, atakwenda kulijibia undani zaidi hilo. Nisikuchosheni.
Sawa. Dr. Riziki, serikali bwana, unajua itambui uchawi. Kwanza unalifahamu hilo?
Nafahamu.
Sawa, serikali haitambui uchawi, lakini inatoa vibali vya tiba za asili. Inatoa vibali vya tiba za asili na nyinyi ndio waganga wenyewe ambao mnapewa hivyo vibali. Kwako unaona hii imekaije?
Serikali kwanza, naomba utambue serikali haitambui uchawi, ila watu wake wanatambua uchawi. Serikali ni watu ujue. Sijui umeelewa? Serikali ni watu. Kwa hiyo serikali haitambui uchawi, ila watu wake wanatambua uchawi. Na ndio maana unakuta watu ambao unakuta wako serikalini huko huko si kana kwamba hawafiki kwa madaktari wa kienyeji. Wanafika kwa madaktari wa kienyeji na wanatatulika shida zao. Sijui umeelewa vizuri? Lakini kile chombo chenyewe kile kinachobeba hawa watu ambao ndo serikali hakitambui uchawi. Narudi pale kwenye swali lako la msingi, unasema kwamba serikali haitambui uchawi, lakini kwa nini inawawezesha vibali vya tiba za asili? Umenielewa vizuri? Sasa hapo unaweza ukajiuliza, haitambui lakini inatuwezesha vibali vya tiba asili. Itambulike kwamba sisi ni madaktari kama madaktari wengine. Si umeelewa? Daktari wa kienyeji, mganga wa kienyeji na mchawi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mganga wa kienyeji yupo kwa ajili ya kutengeneza na kuharibu mahali penye uharibifu. Mchawi yupo kwa ajili ya kuharibu peke yake. Na ndio maana duniani kote sijawahi kusikia hata siku moja nchi yoyote barani Afrika ikienda kutoa kibali kwa mchawi. Yaani mchawi anaenda serikalini anasema naomba kibali cha kuloga.
Haijaitokea.
Haijawahi tokea. Hata huko Nigeria ambako ndo uchawi umesheheni, lakini sijawahi kuona mchawi ananyenyuka, sawa, kwenda serikalini kutaka kibali cha uchawi. Serikali hiyo analitambua kwa design hiyo. Na ndo maana kwetu sisi wamekuwa ni wepesi wa kuweza kutupa vibali, kwa sababu wanajua kabisa kwamba shughuli tunazozifanya ni shughuli za kiasili za tiba. Hicho ndo kigezo ambacho wamesimama nacho, kwamba waganga wa kienyeji wapo kisheria kwa sababu wanachokifanya ni tiba. Sina imani kabisa kwamba kama wangekuwa wana uwezo wa kutupa vibali sisi, endapo kama umeenda mbele ya labda serikali za mtaa au umekwenda wilayani makao makuu pale, ukawaambia bwana, mimi ni mchawi, kazi yangu kubwa mimi ni kuloga, kwa hiyo ninachoomba mimi ni kibali.
Aise, sijawahi na kama kuna nchi hiyo labda pengine sijawahi kubahatika kutembelea. Umeshanielewa? Kwa hiyo wanatoa vibali kwa sababu wanafahamu uchawi upo na sisi tupo kwa ajili ya kuweza kupambana au kukinzana na uchawi huo. Na ndio maana wanatuwezesha vibali vya kufanya hivyo. Si kana kwamba wanatupa vibali kwa sababu ni wachawi. Sawa, ni wachawi, lakini uchawi wetu ni wa kutengeneza na wala si uchawi wa kuharibu kama wenzetu walivyo. Tembea duniani kote, ukienda kukuta kuna mchawi ana kibali duniani kote kwenye nchi yake ana kibali cha kuloga. Njoo niambie. Hakuna. Mimi nitakupa zawadi. Yaani ukiniletea huyo mchawi ambaye ana kibali cha kuloga duniani, nakupa zawadi. Sitaki kuisema ni zawadi gani, lakini elewa nitakupa zawadi.
Neno moja kwa mtu ambaye anatazama video hii kwa sasa, una neno gani moja kwake?
Kabla mimi nataka niulize kitu nje ya hizo mada ambazo umeelezea. Kuna swala moja wanasema majini ama mashetani wazuri huwa wanapenda mtu anayejipulizia manukato kwa sana, na sehemu nyingi za ibada ni rahisi kuwakuta watu wa design hiyo. Kuna ukweli hapa?
Rudia swali lako kidogo.
Majini ama mashetani naweza nikasema ni viumbe ambavyo wanapenda watu wanaojipulizia manukato sana, yale ya kunukia. Na sehemu nyingi za ibada ukienda ni lazima uwakute. Yaani wana sehemu za ibada ambazo huwa wanaenda nao kuabudu. Kuna ukweli katika hilo?
Swali lako liko sahihi. Ni kweli kabisa. Kuna kipindi nishawahi kuzungumza kwamba kuna mapepo shari na kuna mapepo heri. Kuna majini shari na majini heri. Majini heri tunaita marohani. Mapepo shari ndo hao tunaita visigo, sijui mabedui, macheketu, sijui madini, hao ndo mapepo shari. Sasa hawa ambao mara nyingi huwa wanawavaa watu wenye manukato. Kwanza tambua kwamba rohani anapenda usafi. Yaani jini yoyote wa heri anapenda usafi. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini anapenda sana manukato. Kwa pindi anapokuta mtu yuko katika mazingira yale, kuna uhatari wa yeye kuweza kumvaa endapo kama tabia zake na mienendo yake iko vizuri, kwa sababu jini ana upeo wa kuona. Akishafika, unaitwa nani wewe? Railat. Akishafika mazingira haya, akitizama huyu Railat, anajua kuoga vizuri, msafi, ni mtu wa kujipenda, mienendo yake ya kitabia sio mibaya, hawezi kukosa kuingia kwenye mwili wako. Ataingia kwa ajili ya kutafuta hifadhi na kuweza kuhakikisha kwamba anakulinda katika hasadi za kidunia. Hilo liko hivyo. Kwa hiyo swali lako nafikiri nimelijibia vizuri. Naam.
Na hili swala la kusema kuwa sehemu za ibada huwa wapo kwa sana, sehemu zile za ibada misikitini wanasema huwa wapo kwa sana. Wewe ni Muislamu, na kwenye hili kuna ukweli wowote kwamba sehemu za ibada ukienda unakutana na watu wa design hiyo?
Sehemu za ibada majini waheri wapo, kwa sababu itambulike kwamba majini waheri au marohani waheri ni viumbe kama ambavyo ni viumbe ambao wameumbwa na Mungu kama ambavyo mimi na wewe tumeumbwa. Sijui umeelewa? Au marohani waheri ni viumbe wa Mungu, wameumbwa na Mungu kama ambavyo mimi na wewe tumeumbwa. Kwa hiyo hilo swali lako la kusema kwamba misikitini mara nyingi unakuta lazima pawepo ni sahihi, kwa sababu ni viumbe wa heri ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ibada ni sehemu ya maisha yao pia. Naam. Yes. Nafikiri umenifahamu Mbengo hapo. Naam.
Neno moja kwa wateja wako.
Neno moja kwa wahitaji pamoja na wagonjwa. Turudi Afrika. Hiki ndo kilio changu kila siku, turudi Afrika, tuachane na uzungu. Huku kwetu ndiko, yani hizo porojo zote zinazotengenezwa na wazungu zilianzia huku kwetu Afrika. Huko wameenda kuziboresha. Kwa hiyo turudini Afrika, tusiuache Uafrika. Tutibike na dawa zetu za kienyeji kwa ajili ya kuweza kurefusha maisha pia. Si umeelewa? Lakini yote na yote, nipende kuwashukuru wafuatiliaji wa klipu hizi za Mbengo na zinginezo, waandishi tofauti tofauti, klipu za kwangu wanaozifuatilia. Lakini pia Nitoe tu taarifa fupi kwamba huu ni mwezi wa leo, ni tarehe ngapi?
Tarehe 23.
Ni tarehe 23 mwezi wa 6. Mwenyezi Mungu akinipa pumzi, tarehe 1 mwezi wa 7 nitakuwa Nairobi. Nitakuwa huko kwa almost wiki 3 mpaka 4 kwa ajili ya kuweza kuendesha huduma za tiba kwenye tawi langu la huduma pale Utawala. Nitakuwa pale. Kwa hiyo napenda tu kuwakaribisha wana Nairobi wote kwamba mkaribie Utawala pale kwa ajili ya kuweza kukutana na mimi, kushare mawili matatu, endapo kama itakupendeza, endapo kama pia utakuwa na imani katika upande wa tiba hizi za asili. Nitakuwa huko kwa mwezi mzima. Na nilichelewa kidogo tu, niwaombe radhi kwamba nilichelewa kidogo kuweza kurudi Nairobi kwa sababu ya changamoto zingine za kiofisi hapa. Lakini kwa kuwa mzee wangu hapa, mzee Masudi pamoja na chifu hapo, mzee Anzuruni, wameweza kunikaribia, wako hapa tunao, ni almost siku ya 5 leo kama sio wiki, wamekuja kuweza kuniunga mkono mtoto wao kulingana na harakati hizi za kulikomboa bara la Afrika katika upande wa tiba na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuweza kuliona hilo, na nawaomba tu kwamba tuendelee kuwa na ushirikiano hivyo wazee wangu katika upande wa kuweza kulikwamua bara letu la Afrika katika ushirikina, uchawi unaofanyika kwa walimwengu, kwa wanadamu. Tuungane kama ambavyo wachawi wanavyojaribu kuweza kuungana wao katika kuweza kutupa mabaya kwa walimwengu, basi hata sisi waganga tuwe na mifumo hiyo ya kuweza kuungana pamoja na kuweza kupambania uhai wa Waafrika kwa ujumla. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuniitikia wito wangu. Kwa hiyo watakuwepo hapa ofisini kwa kipindi chote ambacho mimi nitakapokuwa Nairobi. Nikisharudi kutoka Nairobi na wao wataondoka kuelekea pia tena huko Nairobi wakaonane na Wakenya kwa ajili ya kuendelea kutatua changamoto zao mbalimbali. Naam.
Shukrani.
Asante sana.